Hatujaweza kuutumia vizuri uchumi wetu wa jiografia. Sasa hivi Angelina utani correct kama I'm wrong, tuna fedha za kigeni tunazopata kwenye transit trade ni dola bilioni 1.9 tu. Potential yetu ni dola bilioni 12. Yani all our exports, all forex tunayopata nchi hii inaweza ikapatikana kwa kuongeza tu efficiency bandari pale, kwa sababu utatoka $1.9 billion mpaka $12 billion kwenye transit trade peke yake, ya makazi ambayo kina Angelina wanayafanya. Lakini sasa hili linakuja kwa ndugu yangu Rostam, local participation, sekta binafsi ya Watanzania. Hao Dubai World tunaowaongea wao ni public company kule kwao, ni publicly, yani iko owned na state yao hiyo Dubai. Hamuoni kwamba ni vizuri mamlaka ya bandari au taasisi nyingine yoyote ya serikali iunde a port operating company, iingie ubia na hao Dubai World 50-50, kuwekeza pamoja? Kama tutahitaji kina Rostam waweke hela zao, waipeleke DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, watu wengine wanunue. Hamuoni kwamba ili kuua kabisa mjadala huu wa kuuza, kutokuuza, kubinafsisha, kutokubinafsisha, it is high time tuishauri serikali kwamba iundwe Dar es Salaam Port Operating Company owned by TPA or any other state organ, iingie ubia. Na nashauri hivi kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu, hiyo aliyosema Profesa Kitila kwamba watasajiliwa hapa na BRELA, lazima wawe na local participation. Na kwa mujibu wa sheria zetu kwenye all infrastructure projects, local participation must be not less than 35%.
Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini, inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari, nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ya mawe yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani, bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence. Google baada ya muda inaenda kufail kufanya. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara hii, shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia? Hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana, lakini wanaokuja na mikataba, Mzee Wasira nimemsikia anasema hapa kwamba hajaona hicho kitu kwenye article 4 ya huo mkataba, kwenye subsection 2 imeelezea vizuri sana kwamba Tanzania ikitaka kuaddress jambo lolote la uwekezaji kuhusu ports, hawatamwambia mtu yoyote kwanza isipokuwa Dubai. Sasa mkirekebisha haya mambo, watu wa serikali mlioko hapa, na nafahamu Mheshimiwa Wasira utawashauri, mkirekebisha haya mambo alafu mkaja mkaelewesha watu, mkaondoa hizo ambiguities, mkaeliminate hivyo vitu vyenye mashaka, mkaja mkawaambia watu, na watu mnaokuja kuwaambia, msitume wale watu wanacheza sarakasi bungeni, msitume wale watu wanaosema mtu analeta hoja Mama Samia hapa, akileta hapo ukapinga toka CCM. Mkileta wale watu wajibu hoja, wale watu watawaribia, tutaona kweli kuna dili, na tutauliza sasa, mbona mnakuja tena kuteteana huku Serena Hoteli? Mimi nimekuja kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na niko concerned kwamba sioni shida kabisa kufanya kazi na mtu wa dini yoyote, wa kabila yoyote, kutoka nchi yoyote, sioni shida.
Hii ni jambo zuri sana na niwapongeze kwa hatua hii ya kupokea maoni yaliyotolewa na wananchi, alafu muende mamlakani na kuyafanyia kazi. Hii imesaidia sana, na nafikiri kwamba katika vitu ambavyo Media Brain watakuwa wamefanikisha leo ambayo imetolewa na profesa, ambayo naamini kwamba kwa kiasi kikubwa kabisa itasaidia kwenye jamii kupunguza mashaka yalikuwepo na kuturudisha katika Mstari ambao unafanana. Kwa hivyo nichangie kwenye hili kwamba muhimu zaidi ni hilo swala la kuboresha ili tuweze kwenda mbele. Ni kweli kabisa kwamba sisi wenyewe kuendesha haya mambo hatuwezi, na hatuwezi kusema katika kipindi hiki ndio tunaweza tukawaandaa Watanzania wenyewe waweze kufika mahala waweze kumudu. Ni jambo gumu kabisa. Ni kweli kwamba hiyo ni program, lakini kwa sasa tunahitaji kushirikiana na wenzetu. La mwisho ni swala la usalama ambalo pia limejitokeza likawa linazungumzwa na baadhi ya viongozi. Mashaka makubwa, inawezekana pengine kuja kwa DP World ikapelekea bandari ikawa sio salama, na ikatoa mifano mzito sana kwamba inawezekana magaidi wakaingia na wakaleta silaha. Kwa kweli mimi nafikiri tusiende huko kwa sababu tutakuwa kama tuna connect mambo ambayo kwenye jambo hili yanazidi kuleta ugumu na kuzidi kuleta mkanganyiko mkubwa sana katika jamii. Bahati nzuri zaidi nalo pia limekaa vizuri hapa alipozungumza Profesa Mkumbo amefafanua vizuri kwamba kumbe jambo hilo tayari kuna vyombo vya usalama ambavyo vinahusika vimezingatia hilo swala, na kwamba mkataba huu umehusiana na maeneo ambayo ni ya biashara, kwa maana ya maeneo ambayo ni ya kiuchumi. La mwisho kabisa ni nani kidogo nitoe ufafanuzi kidogo kwa Bishop hapa, kuweka vizuri kwamba alikuwa ameonyesha kwamba kumekuwa na uwakilishi wa madhehebu zote au dini ya Kiislamu kwa sababu BAKWATA ilikuwepo kwenye kile kikao. BAKWATA, Bishop, ni taasisi tu ambayo historia yake ni kama imeundwa na serikali zaidi na inafanya kazi na serikali zaidi. Waislamu walikuwa na chombo chao kilikuwa kinaitwa East Africa Muslim Welfare Society mwaka 98, na kilivunjwa na serikali, na zile miradi yake, properties zake zikakamatwa, serikali ikasimamia kuundwa kwa BAKWATA, alafu ikachukua zile mali ikawakabidhi. Kwa hivyo ni chombo ambacho kimepatikana kwa namna kama hiyo, sio kwamba kinawakilisha, uwakilishi unapatikana kwa utaratibu mwingine sana. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana.
Nakushukuru sana Sheikh Ponda Issa Ponda.